Lakini pembeni yangu nikiwa na shabiki wa Simba hawa leo hizi shamra shamra zikiwa nje ya uwanja kabla ya kuingia katika uwanja wa Benjamin ambako ndipo kipute cha ndani ya dakika 90 kinaenda kufanyikia. Eh bana, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu. Niko bomba, niko bombastic kweli kweli. Tuko vizuri. Ukisikia tuko vizuri, tuko vizuri kweli kweli. Tukiwa kama mashabiki wa Changa na wa Yanga na wanachama wa Yanga, tuko vizuri na tumejiandaa kweli kweli.
Kwa hiyo matarajio yako ni yapi kuelekea dabi hii?
Matarajio yangu ya kwanza, huyu bwana mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi nasikia hajaguswa huyu. Kwa hiyo haya matarajio yangu ya kwanza kwamba nataka nianze kumnyosha mimi kwanza kabla ya timu yoyote haijaanza kumnyoa. Kwa hiyo mimi nataka niwe mtu wa kwanza kumnyoa. Na kinachonichagiza nataka nirudi kwenye nafasi yangu. Nishazoea mimi kukaa level za juu kule bana. Nikiangalia jana Azam kashinda kule. Ina maana kanishusha kutoka nafasi ya kwanza niko nafasi ya pili. Kwa hiyo ina maana ananizidi pointi 1. Alafu nikimwangalia mtani wangu huyu tunalingana kipointi. Namzidi kimagoli, akinifunga ananishusha kutoka nafasi ya pili na teremka nafasi ya tatu, na mimi siwezi kukubali niteremke nafasi ya tatu, na sitaki tena kuwa teja nifungwe mara ya tatu mfululizo, kwa sababu akinifunga leo tena ina maana mara tatu mfululizo nitakubali mimi niwe teja. Yani sasa itakuwa haina maana chama cha CAF kuniteua mimi kwenda kugombea tuzo za klabu bora barani Afrika. Itakuwa haina maana kupeleka wachezaji wawili, yani nikimaanisha Mayele pamoja na Djigui Diarra kwenda kugombea tuzo za CAF, haina maana. Inatakiwa niwarudishie CAF kwamba hamkufanya umbambamba kufanya makosa kuni.